Pili, niwashukuru kwa namna ambavyo mmejitokeza kwa wingi kuja kufanya coverage kuelekea kwenye mchezo wetu wa kesho dhidi ya Yanga. Mimi nina vitu vichache vya kuongea kabla nyinyi hamjaniuliza maswali. Kitu cha kwanza ni kuhusiana na viingilio vya mchezo wa kesho. Kwa wale ambao watakuja kwenye mchezo wa kesho, viingilio ni bei rahisi. Kwa wale ambao watakaa mzunguko itakuwa shilingi 10,000 na wale ambao watakaa VIP itakuwa shilingi 20,000. Kwa ni viingilio vya kawaida ambavyo watu wengi wamezoea kuvilipa mara kadhaa wanapokuja katika dimba la KMC Complex. Unapokuja katika dimba ambalo lipo mjini zaidi, kwa hivyo vitu vinakuwa vya kawaida. Lakini kikubwa tunawaomba mashabiki wa mpira wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na wilaya ya Kinondoni, wilaya ambao klabu ya KMC Football Club ndio inatokea, waje kwa wingi kujitokeza kuangalia huo mchezo. Tunafahamu utakuwa ni mchezo mgumu sana dhidi ya Yanga, lakini tuko tayari kwenda kupambana na mpangaji wetu kwa ajili ya kupambana kupata alama tatu dhidi ya Yanga. Asanteni sana, karibuni kwa maswali. Kwa maswali ha? Chukua mic. Sasa hamna swali? Hamna swali? Lipo eh?
Mchezo wenu wa kwanza dhidi ya Young Africans ulipoteza katika dimba la Azam Complex Chamazi. Pengine mnaingia na taswira gani haswa kwenda kuwavaa Young Africans ambao mfupa wenu mara ya kwanza mlishindwa kuutafuna katika viunga vya Azam Complex?
Kama nilivyosema awali, mchezo hautakuwa mrahisi. Yanga wana timu nzuri, lakini ukiangalia mchezo ambao tulicheza dhidi ya Yanga katika dimba la Azam Complex ambao tulipoteza kwa bao 1-0, ukirejea na msimu uliopita ambao Yanga walitufunga mabao 5, kuna vitu vingi vilikuwa vimebadilika. Kwa hiyo ule mchezo dhidi ya Yanga ambao tulifungwa 1-0 utakuwa ni lesson kuelekea mchezo wa kesho. Tutatumia ule mchezo kuangalia mambo gani ambayo tuliyafanya kwa ubora na mambo ambayo tulikuwa tumefanya makosa, tutaenda kurekebisha. Naamini kesho kuna surprise kubwa sana tumeiandaa, ila watu hawajui. Yaani watu wasije pale wakaamini kwamba wanakuja kupata matokeo kirahisi. Mechi haitakuwa rahisi, mechi itakuwa ngumu. Yako mazingira ambayo yanafanya huu mchezo kuwa mgumu kwa sababu sisi ndio wamiliki wa uwanja wa KMC Complex na Yanga wanakuja pale kama wageni. Kwa hiyo itakuwa ni jambo la aibu kupoteza mchezo dhidi ya Yanga ambao ni wageni katika dimba la KMC Complex. Kwa kesho watu wajitokeze kwa wingi kuja kuona kitu gani ambacho tumekiandaa, lakini tunawaahidi mchezo hautakuwa mrahisi, mchezo utakuwa very tough. Kila timu, kila mtu ambaye atakuja pale kutazama mchezo, baada ya mchezo atasema yes, huu ni mchezo wa ligi kuu ambao unakutanisha timu mbili ambazo zinatokea katika jiji la Dar es Salaam.
Lidi, nina maswali yangu mawili nauliza wote kwa pamoja. Swali langu la kwanza, mnakwenda kucheza na Young Africans ambaye mchezo wake uliomalizika alienda kutoa sare dhidi ya JKT Tanzania. Mashabiki wao wanaonekana kama hawako sawa kutokana na sare ambayo wameipata. Huenda hasira zao wakaja kuzimalizia kwenu na kutengeneza tempa kwa mashabiki wao.
Naam.
Swali langu la kwanza. Swali langu la pili, mmetoka kucheza dhidi ya Singida Black Stars. Mchezo wenu umetoka kushinda kwa mabao 2-0. Pengine kile ni kipimo sahihi kwamba kama tumeweza kumfunga Singida Black Stars, the same tunaweza kumfunga Young Africans zaidi ya magoli yale ambayo tumeyafunga.
Nikianza na swali la kwanza, unajua kwa wale ambao wanatokea kwenye jamii za wawindaji, ukiwauliza ni simba gani rahisi kumuinda, ni yule ambaye ana hasira na njaa. Ndio inakuwa rahisi sana kumuinda na kumuingiza kwenye mtego. Tunajua Yanga wanakuja katika huu mchezo akiwa na hasira, ni kama vile simba ambaye amejeuliwa, ana hasira na ana njaa, na rahisi sana kumuingiza kwenye mtego simba wa namna hiyo. Kwa hiyo sisi tunawachukulia kama Yanga kama simba ambaye amejeuliwa, ana njaa na ana hasira, lakini sisi kuna mtego ambao tumemwekea. Akiingia kwenye huo mtego, basi itakuwa baada ya kwenda kuwinda, sisi tutakuwa tumemuingiza yeye kwenye windo. Kwa hiyo hilo lisikutie shaka. Lakini swala la pili, ukiangalia profile ya wachezaji wa Singida. Kwanza Singida walianza na wachezaji 9 wa kigeni, wachezaji wawili wazawa. Profile yao ndio hao wachezaji ambao tunawataja, tunawaandika kila siku kwenye magazeti, tunaandika kila siku Instagram kwamba sijui Serge Poku, sijui nani Soa, ni wachezaji hatari, lakini walikuja pale wote walicheza. Yaani hivi ninavyowaambia, Adebayo alicheza, sawa sawa. Huo Soa alicheza, Chuku alicheza. Kuna mwingine mlikuwa mnamwandika andika sana Instagram. Trabita alicheza, mwingine Ibrahim Imoro alicheza. Kwa wachezaji wote ambao mmewaandika sana Instagram kwamba ni wachezaji tishio walicheza na wakala chuma mbili. Au kina Soa sijui kina Poku hawana tofauti na hao ambao mnawaona kina Dube kina nani. Sisi tuliapproach mchezo vizuri.
Tukaweza kumaliza mchezo na Singida mapema kabisa, yani mpaka first half. Najua watu wengi hamkutazama ule mchezo, mpaka first half Singida hawajapata hata shoot on target hata hii moja, walisubiria mpaka wapate penalty ndio wapate shoot on target. Kwa hiyo msishangae kesho tukaenda kuishangaza kabisa Tanzania. Watu wakasema yes, this is KMC Football Club. Kwa hiyo nyie msiwe na mashaka. Naamini kesho waandishi mje. Nyie ndio mtakuwa watunza risiti wazuri wa hili jambo. Kesho itakuwa ni mechi nzuri, mechi ambayo kila mtu akitoka atasema ametoka kuangalia mechi ya mpira wa miguu ambao umekutanisha timu mbili ambazo zinatumia uwanja mmoja wa KMC Complex.
Mwalimu ambaye alishawahi kuhudumu ndani ya KMC ndio kwa sasa yuko ndani ya Young Africans. Pengine labda kwa namna ambavyo mnatazama mbinu za KMC ndizo the same mbinu ambazo alizokuwa nazo kocha Mo. Utakwenda kuwa mchezo wa namna gani ili hali kocha aliyekuwepo Young Africans anaijua vizuri nje na ndani KMC Kinondoni?
Mambo yanabadilika nadhani. Kama umetazama tangia ameondoka Mwalimu, wamekuja wachezaji wengine wengi, amekuja kocha mpya, kwa vitu vingi vimebadilika. Kwa hiyo usiwe na shaka, Mwalimu kuwepo KMC wala haiwezi kuwa factor sisi kuogopa. Sisi tumejiamini, tumeiandaa timu, tunakwenda kwenye hii mechi kuonyesha Watanzania this is KMC Football Club. Asante.
Naomba tumalize na hili.
Aha.
Waonye Young Africans wanapokuja katika uwanja wa KMC.
Yanga hatuwaogopi hata kidogo, ila tunawaheshimu. Kama ni moja ya timu ambazo zinaingia mara nyingi kwenye mbio za ubingwa, kama ni timu ambayo ni favorite mara nyingi kushinda taji, lakini kwenye factor ya kuogopa hatuwaogopi hata kidogo, ila tunawaheshimu. Asante.